Okay. Kwa mwaka 2019 ndo kwanza tunafanya bonge moja la exclusive, na kama unavyotuona hapa niko na mwanadada ambaye utakwenda kumjua ni nani na anafanya kitu gani, lakini kikubwa tunajua tuko katika swala zima la tasnia ya burudani. Mimi naitwa Kasid Fulgence, hilo usilisahau, kwa sababu unapokuwa unaangalia vipindi mbalimbali vya kutoka ndani ya Jamvi TV unakuwa unakutana na sura hii ambayo inatisha kinyama katika swala zima la burudani. Niko na huyu mwanadada anaitwa Maggie, lakini yeye atajitambulisha vizuri zaidi, lakini atuambie anafanya nini katika swala zima la tasnia ya muziki na kuna mambo gani mazuri ambayo ametuletea kwenye mwaka huu wa 2019. Maggie.
Jambo.
Poa, inakuwaje?
Vizuri.
Fresh kabisa.
Yeah, fresh.
Unajua unaongea na Kasid. Unapoongea na Kasid unaongea na mtu mkubwa sana Tanzania. Unalijua?
I don't know. Maybe, yeah.
Why you don't know?
Well, sija, to watch the TV, but I know you're something big. Mimi naitwa Maggie Bushiri. Nilizaliwa Kigoma. And so sijui, maybe it was my mom au baba yangu, I don't know. But I was little, and so they did something and things like that. And so for that, we were able to travel to the United States, ndio tukaenda Marekani and stuff. Nimetoka Tanzania nilikuwa na miaka like 2 years old. And yeah, no, tukafika America and nikakomaa kwa from 2 mpaka right now. Yeah, mwimbo wangu wa kwanza, sorry, I'm trying. Mwimbo wa kwanza ulikuwa unaitwa Swing Your Body. Nimeandika mwenyewe and stuff like that. And nikapatana na maproducer LA and wakakuwa wana produce track, mimi nikaandika and stuff like that. The first time I did that song, when the song came out and nikaisikia and everything like that, I was like, wow, this is me. So naweza kuwa artist, not just a writer. And from there on, imeni surprise mpaka nikapenda mziki tena, zaidi ya kudance and stuff. And the first time nimefanya performance Los Angeles, yani I feel like nilikuwa free, I was happy, and nikiingia tu kwenye stage iko kama like niko home. Yeah, sikuwa tena shy, and I loved it and stuff. And then on that day nika decide music is my life and everything.
Okay.
Yeah, ndo nikakuwa kama hivyo.
Okay, na umeshawahi kushiriki katika mashindano ya battles, wanasema battle, battle freestyle na nini, ushawahi kufanya?
Like battle. That's how I started. That's how I started. So with my
Tupe kwa uchache ilikuwaje?
It was hard. My first time, my friend. Oh, ni freestyle.
Let me tell you. Mimi nataka kwanza wewe unibattle mimi.
Oh, ni battle wewe.
Yani nataka sasa unichane mimi sasa.
Okay.
Tuone kwamba kweli kweli Maggie yuko vizuri kwenye freestyle.
Okay, I introduce myself. Acha ni yani introduce myself kwenye freestyle. Na kwenye all my songs and stuff. Okay. First time around, I made you swing your body. Had them all shaking, I need no maracas. Ground 'cause I gotta, hate I get a lotta, but I ain't even bother. Hakuna Matata, I'm Maggie Bushiri, na Simpson. Get you a Glinson. I mean, for instance, I do not shake, I just mingle and eat. Crafted to single, that's double the cheese. Boy, bye, you be...
Grab me the cheese.
Sema double the cheese. Okay, boy, bye, you becoming too strong. I'm cute, but I'm tough. I be cooking too long. Hivyo. Nimepata chance ya kutengeneza six, sita, ndo six, yeah, six songs. Kwenye song hizi, my single ilikuwa imeitwa Swing Your Body, and my second single imeitwa Obsession. Tena nikafanya another song imeitwa Loved. Nikafanya another song imeitwa I Love You. And then another one, it was called My Life and things like that. So all of that, those are the songs that I have right now. Unaweza kuzipata kwenye my YouTube and everything. Let me see. For my single, Swing Your Body, it goes like this. Let me show you how to move it though. Ain't nobody judging you at all. Everything you gon' do for you tonight. Swing your body, swing your body. You don't have to worry about nothing. Ain't nobody judging you at all. Everything you gon' do for you tonight. Swing your body, swing your body. And then kwenye second single, Obsession, ni rap, inaenda like, Got a lot of people, they hating on me. A lot of people, they picking on me. They ain't even know where I came from, but it's ain't in here hating on me. You ain't even gotta tell me once. No, you ain't even gotta tell me twice. No, I don't wanna hear no more. No, ask me out some serious with love me, love me, love me, or you can only hate me. It don't really matter 'cause your love ain't my obsession. Yeah, ndo hivyo.
Okay, sasa tuangalie safari yako ya kutoka Marekani na kuja Tanzania. Ilianza vipi na vipi ukafikiria kuja kufanya tena mziki Tanzania, japo ni nyumbani, lakini lazima tujue ni kitu gani, kwa sababu mziki wako umeuanzia Marekani na unakuja huku ukiwa tayari ni msanii.
Yeah. Yeah.
Sasa nini kinakurudisha nyumbani na kufikiria kufanya tena mziki wa nyumbani kuupeleka kimataifa?
Okay. So nimeandika mwimbo imeitwa Mama Africa. Niliandika when I was in America and my producer zangu wameproduce hiyo mwimbo inaitwa Mama Africa. So when I listened to that song, my vision ya video ilikuwa I just got nimepata just vision that oh my goodness, naweza could take this song and kuwaonyesha like watu over there how Africa is, because a lot of people in America hawajui Tanzania, they don't know and things like that. And so I just saw that, let me just go back home and shoot that video there and also collaborate with people there. So nikirudi, they know that, wow, okay, so this is Tanzania. So this is this. Okay, so that they know, because they don't know. And I wanted to show, nataka niwaoneshe like how beautiful Africa is and things like that. And that waone sisi now tuna media, tuna radios, tuna good producer, tuna nyimbo nzuri and all that and things like that. So yeah, connection ya producer C9 nimeipata kwenye somebody who supports me, naye ni Mtanzania anaitwa Mkali John. And so akanitumia beats zake and I was like, oh my gosh, I love this. I need to do a song with him.
Wow.
He's good.
Eh?
So akatu connect. Ingine connection, when I went on Instagram, nilikuwa nime search, kuona wasanii wa Tanzania and stuff. Long time nimempata Ruby. I listened to, I think, her song Na Yule, and I was like, oh my gosh, she has a good voice.
Yeah.
So nikaenda kwenye Instagram and I found her. And so tukaanza
Mawasiliano.
mawasiliano. And so we started talking and tukakuja mpaka marafikis and stuff. And then another connection, it was Official Lini. Tumepatiana tu kwenye Instagram hivyo hivyo. Sa Official Lini alikuwa video queen, I think. But when I came here, she told me that now she's a musician and everything. So her too, I started from Instagram.
Okay. Sasa kuhusiana na issue ya C9.
Yes, C9, yeah.
Nafikiri kuna kazi umefanya na C9.
Yes.
Sasa hiyo kazi uliofanya na C9, ulimtumia sauti akaja akaisikiliza, alafu akakutengenezea beats akakuletea ukaingiza huko na nini, au ndo kwanza baada ya kuja ndo mkafanya hizo connection na kwanza kuna nini?
Yeah, yeah.
Nataka nijue wimbo wenu wa kwanza mmeufanya kwenye mazingira gani?
Okay.
Unajua kuna kitu unaninyima, eh?
No, no, no.
Maggie, hebu acha hizo bwana Maggie, eh?
Kwa C9, nimemfata studio.
Eh.
So I text him, nimwambia, now I'm coming, like everything is booked.
Yes. Yes.
I want to work with you.
Yes.
But sikuwa na, I know when I was over there before, my friend Mkali alikuwa ananiambia tu atakutumia beats and then you record, and I was like, no, I want to come to the studio to work with him. In the studio, hapa, hapa.
Sisi hapa Tanzania ukimtaja C9 ni moja kati ya producers wanaojua kufanya kazi vizuri, na hata msanii wa Tanzania anapojua kabisa kwamba bwana anaenda C9 Record, anajua kabisa anakwenda kukutana na watu wanaojua muziki na watu ambao wana competition na wana challenge kubwa sana kumfanya msanii muziki wake au wimbo wake ukaenda vizuri.
It makes sense. Yeah.
Wewe siku ya kwanza unakutana na C9 ilikuwaje?
He was very shy. But I love him though. He's a good dude. He's a good dude.
Okay.
I was like, oh wow, this is very. So before I didn't know how big, sikuwa najua how big he is.
Yes.
When I know how big C9 is, another person nime forget kumtaja ni Zamaradi.
Ndio.
So nilikuwa naongea na Zamaradi and nikamwambia, yeah, nafanya song na C9. Anasema, oh yeah, C9 Records. Okay. I was like, next time nikamwambia Ruby, oh, C9 Records. Nikamwambia official C9. I was like, ah, C9 kumbe mkubwa. He's very big. I was like, everybody knows him. So that's when I was like, oh my gosh, okay, I'm blessed.
Wow.
I'm blessed.
Bana, mimi nafurahi sana fresh. Kitu kikubwa ambacho ningependa sasa hivi nikupe tu nafasi ya kuzungumza neno la mwisho kwa watazamaji wangu wa Jamvi TV.
Asante, thank you.
Una nini ambacho watarajie na kwa mwaka huu wa 2019 tutakwenda kuufunga vipi labda? TV.
Jamvi TV. Nasema asanteni sana for your support and everything, and kwa Tanzania wote, thank you so much for welcoming me, and everybody's been amazing.
Everybody, yani walikuwa wote nice. And I know looking forward na I have a lot of project and I know hapa Tanzania nitafanya more project and nitarudi and everything like that. So just keep watch because I know I'm gonna have a lot of project coming and I need everybody's support because I'm your people, I'm your person too. Mimi ni mtu wenu, ndio naita. Mimi ni mtu wenu and nahitaji support zenu ili tuweze to bring Tanzania music ikue kwenye world too.
Sawa.
Gisi kama wa Nigeria wana push their music na sisi tufanye hivyo.
Tuwe wazalendo nasema.
Tuwe yes, kama hivyo. Yeah.
Haina noma, iko poa.
Haina no, yeah. So asanteni sana Jamvi TV.
Sasa kabla tujaachana, hebu waelekeze wanakupata vipi katika mitandao yako ya social media na vitu vingine.
Okay, kwenye Instagram ni Maggie Bushiri. So Maggie una spell Maggie and Bushiri ni Bushiri ya kawaida kama ya Kiswahili tu, Bushiri.
Tulikuwa na Maggie ambaye tunazungumza naye leo. Ilikuwa ni kitu kizuri sana na mimi nimeenjoy ametengeneza good friend kwangu na mimi pia nimeenjoy kwake, lakini pia tunawatakia tu utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka Jamvi TV. Mimi naitwa Kasid Fulgence. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram ukiingia unaweza kutupata kwa jina kwa kuandika Jamvi Habari, unakuwa unatucheki pale. Lakini pia ukiingia katika WhatsApp unaweza kutupata kwa kutumia namba 0655 300046. Moja kwa moja unaacha stori zako pale, unatuachia ujumbe pale, unatuachia ushauri, lakini pia nini tukifanya katika mwaka 2019 inakuwa iko poa sana. Mimi nikutakie tu utazamaji mwema. Shout out.